Walimu ya Teacher Service Commission ina.
We apologize for that. We shall be playing the correct bite of the Machakos Deputy Governor a little bit later now. A 37-year-old woman and her two children from Shingodo village in Shinyalu constituency, Kakamega County, are fighting for their lives in Mukumu Mission Hospital following a suspected poisoning incident. Now, the woman identified as Zamirama Masamba is alleged to have consumed a poisonous substance and given it to her two children yesterday evening. Her husband, Wilfred Luvembe, says he was working at a construction site in Nairobi when his wife tried to reach him by phone, noting that he was unable to answer the calls at the time. Luvembe says that when he later managed to return the call, he was informed that his wife and the children had been taken to hospital.
Nimeenda kibarua, na wakati nilikuwa nimeenda kibarua, simu ilikuwa charging na ilikuwa mbali na penye nafanyia kazi. So mke wangu kunipigia simu, alipiga simu na sikuwa napokea simu, ilikuwa mbali kwangu. Sasa ikifika jioni ndio nichukue simu nimpigie, nijue alikuwa anataka kusema aje. Ndio before nipige simu, nikapigiwa simu kutoka nyumbani, mke wangu ameshatia watoto wangu sumu pamoja na yeye mwenyewe. Fununu ni ile kupiga simu na haijachukuliwa.
Masuala yamekuwa magumu mno, tuhakikishe ya kwamba tunayatatua kwa njia inayofaa. Tusiingize wanafunzi ama watoto kwa masuala ambayo hawayajui mahala ambapo yanatoka na yanaenda. Tutafute jinsi tunavyosuluhisha mizozo ili tusilete maovu kabisa.
They came in very critically, but we've done all our best according to the level of care that we were able to afford at that time. And currently they are stabilizing. We are still managing them in the ward.
We do hope that those in hospital will get the assistance and will recover. We take a short commercial break. We'll be back with much more right here on News Desk.